Suratul Ahqaf, Allah anaeleza mtu akifika miaka 40 kuna dua maalum anatakiwa aiombe. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, hata atakapofikia utu uzima na akafikia umri wa miaka 40. Kila aliyefika miaka 40 hii dua Qur'ani inamtaka aiombe, aisome mara kwa mara. Na kama unaikaribia itafute dua katika Suratul Ahqaf. Anasema nini? Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Atasema rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E Allah, nisaidie niweze kukushukuru juu ya neema ulizonipa mimi na kuwapa wazazi wangu wawili. Wa an a'mala salihan tardah. E Allah, nisaidie nifanye mema yatakayokuridhisha. Wa aslih li fi dhurriyyati. E Allah, niongozee kizazi changu, wape hidaya kizazi changu, kitengeneze kizazi changu. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, hakika yangu mimi ninatubia kwako na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Dua ya mtu atakayefikisha miaka 40, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. E Allah, nisaidie juu ya kukushukuru juu ya neema zako mbalimbali ulizonineemesha mimi na ukawaneemesha wazazi wangu wawili. Hii ni pati ya kwanza. Pati ya pili, wa an a'mala salihan tardah. E Allah, nisaidie daima nifanye mema yatakayokuridhisha, nisifanye maovu. Pati ya tatu, wa aslih li fi dhurriyyati. E Allah, niongozee kizazi changu. E Allah, wape hidaya watoto wangu. E Allah, kitengeneze kizazi changu. Inni tubtu ilaika, hakika yangu mimi nimetubia kwako. Wa inni minal muslimin, na hakika yangu mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, anasema hao ndio ambao tutawakubalia mema walioyafanya. Cha kwanza unamuomba Allah akusaidie.